Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4 U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Asante sana kwa karibu na Special 4 U TV. Jina langu Jack Special. Ebana, zile story za Mama J MJ yani Mama J MJ zilivuma sana na watu wakazizungumzia sana sana, lakini nataka tutafakari tuweze kuzungumzia haya mambo. Ni kwa nini ina happen in Africa? Ni vitu ambavyo hatujavizoea, labda huko kwa kina Mswati huko South Africa, Switzerland huko ndo watu wamezoea vitu kama hivyo, hapo mtu kudansi kufanya nini, na wale watu ambao ni maseleb. Sasa Mama J ilikuwaje uwanjani akashaini hivyo, alafu ikatoka hapo akaenda kufanya magwijigwiji huko na ujamaa? Video nimekuwa nayo, lakini video ni mbaya sana kuiweka katika jamii, kwa sababu mwisho wa siku kikubwa hatutaki kumharibia CV pia, ingawa najua kuna watu tayari wameshaiona, na kama hujaiona unaweza ukani WhatsApp kwenye WhatsApp hapo kwa description kuna namba iko hapo, unaweza ukani WhatsApp alafu nikakutumia hiyo video uweze kuiona, kama utataka kuiona video ya Mama J akifanya yake nini, akila ma chocolate, akila ma ice cream nini, wakipiga piga mavitu pale. Kupitia hapa Special 4 U TV, jina langu ni Jack Special, lakini lengo langu sio kukuletea kuhusiana na video ya Mama J, hapana. Lengo langu ni kudiscuss maadili jinsi yanavyokuwa yakishuka. Tuliona kina Mbaruti, tukaona kina Wema Sepetu, tukaona watu wengi sana ambao wamefanya vitendo hivyo hapo wakaweza kutoka, labda kutoboa, labda na wenyewe walitaka kutoboa katika maisha. Hivi ni viuno vya Mama J uwanjani pale before aende kwenye mambo yake ya gwiji gwiji. Sijui ilikuwaje, alikuwa ameshapewa pombe hapo akanywa akalewa, ama ilikuwaje? Kwa sababu haiwezekani kabisa. Nasikia kwanza ni mtu ambaye ana familia yake, ameolewa watu wanavyosema, na katika maisha yoyote mtu ambaye ameolewa tunaamini ni mtu anayejiheshimu, alafu ni Mama J. Mama J ina maana ana mtoto anaitwa J. Sasa sijui huyo J akitazama video hizi, maana siku hizi hakuna kuficha, video zinasambaa katika mitandao ya kijamii mbalimbali, kila sehemu zinakuwa zimesambaa kuhusiana na watu ambavyo wanaposti. Sasa mtoto siku hizi simu ameshaijua kama sijui nini, yani kama kuweka tonge la ugali mdomoni. Sasa anaweza akafungua hata simu akakutana na video kama hii hapa, anamkuta mama yake yuko na mtu mwingine, hata si baba yake, bora hata angekuwa baba yake. Kwenye comment ndipo panapokuhusu kwa nini maadili yanashuka. Kupitia Special 4 U TV, jina langu ni Jack Special. Wewe weka comment yako hapo ili tuweze kudiscuss kuhusiana na hii issue ya kina Mama J, issue ya kina Wema Sepetu. Kwa nini maadili yanashuka Africa? Ni sababu ya watu wanataka umaarufu sana, wana seek for the fame, ama wanataka nini? Kwa sababu huwezi kuleta maadili, kwa sababu kesho utazaa mtoto wako ataitazama hiyo video. Je, atajisikiaje pale wenzake ambapo watakuwa wanamtania, wanazungumzia kuhusiana na vitu kama hivyo hapo? It's not fair. Sometimes watu wafikiri kabla ya kutenda. Unajua, ukifikiria kabla ya kutenda unaweza ukafanya jambo ambalo ni la msingi sana katika jamii ambayo inatuzunguka, ili tuende sawa na watu wengine. Vizazi vijavyo vitakuwa na picha nyingine ambayo ni tofauti. Tafanya sasa watu waanze kutembea uchi, kuzunguka uchi, wakiwa wanajua kwamba kila mtu anaelewa hii ni nini na kwa nini tunafanya hivi ama kwa nini tunatembea hivi. Sasa yangu ni hayo kupitia Special 4 U TV discussion, nimekuachia wewe. Kwenye comment ndipo panapokuhusu, comment hapo chini. Usisahau kulike pia. Asante sana. Special.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini, utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description.
Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama Jack Special underscore one, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Africa yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.